Tutetea tukapata hapa Isiolo, na nitajielezea. Ndio unaona nasukuma hiyo barabara ikamilike, ila ijaanza ianze, mambo ya masoko ijengwe, pesa ya stima iongezewe, pesa ya affordable housing iongezewe. Ndio nisikuja hapa nikiulizwa maswali sina kitu ya kusema. Na wale tunashindana nao tukutane Isiolo, watoe ile walileta wakiwa kwa viti, na mimi nitoe listi yangu. I am telling you. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie I will account for my time in office. Mimi sio mtu ya kuzubaa alafu nangojea kuulizwa maswali ambaye sina jibu. Nimejipanga kwa mtihani. Fire si fire. Fire si fire. Nimejipanga kabisa, siwezi anguka hiyo mtihani. Hatutaki wananchi wasumbue, kwa sababu hiyo itachelewesha maendeleo yetu watu wa Isiolo. It will delay our progress. Ama namna gani watu wa Isiolo? Mnataka tuishi kwa amani ama mnataka vita? Mnataka mashindano ya viongozi? Si viongozi wangojee siku yao ya kura inafika? Ule ako na jambo ya kusema aseme siku ya kampeni? Ama mnataka tuvurugane saa hii? Tukae kwa amani. Na mimi nitaenda nitafute viongozi wote wa kila tabaka, hatubagui mtu yeyote. Na mimi nitawazungumzia, nitawasihi kwa heshima, niwaambie tafadhali ndugu zangu, dada zangu, tukiingiliana namna hii wale wataumia ni wananchi. Miradi ya watu wetu itakwama, hatutakuwa na kitu cha kueleza watu wakati wa kampeni, kwa sababu mwenye anakimbiza mwingine na mwenye anakimbizwa wote huchoka. Waswahili wanasema muhini na muhiniwa njia ya wote wanafanya nini? Si wote alafu ama namna gani? Mungetaka tuendelee kuweka uwiano katika kaunti yetu ya Isiolo, kuwe na makubaliano, tutafute watu wetu tuwaweke pamoja, wakae kwa amani, wakae kama ndugu na dada. Na hiyo kazi mimi nitaisongesha mbele, kwa sababu mimi siwezi kuwa jirani hapa na kaunti yangu inaumia umia. Siwezi kubali, lazima nifanye hiyo kibarua. Kwa hivyo mahali nimeona tumelemewa kidogo ni mambo ya kujiandikisha kwa bima ya afya. Isiolo County is not doing so well. Only 21% ya watu wetu wamejisajili. Out of a target of 268,000 residents, only 59,000 have registered. Hiyo iko chini. Nataka ni tumane kwa heshima kwa wazee wetu, viongozi wa dini, nitumane kwa community health promoters na wazee wa nyumba kumi. Tafadhali muhamasishe watu wetu wajipatie bima ya afya, ndio mtu akiwa mgonjwa hiyo bima ya afya impunguzie gharama ya matibabu. Watu wengi wamepoteza mali yao, watu wengi wameuza magari, wameuza ardhi, wameuza mifugo kugharamia gharama ya juu ya matibabu. Dawa ya kupunguza gharama ya matibabu ni kujisajili katika shirika la SHA, upate bima ya afya. Ukienda hospitali ile gharama inakuja chini. Na tunaboresha hiyo program ndio tuhakikishe ya kwamba tumeweka madawa ya kutosha katika mahospitali yetu, tumeweka wahudumu wa afya wa kutosha, na vile vile tumeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba kuna equipment ama machine ya kupima watu magonjwa wakienda hospitali. Umeona tumeanza 2022 already, tumeanza kwa kuajiri wale community health promoters na tukawapatia vifaa vya kupima afya ya wananchi wakiwa nyumbani, kupima blood pressure, kupima sukari.
Lakini sasa hiyo wahudumu wa afya, hiyo mambo wanafanya ni afya nyumbani. Mtu akienda hospitali tunataka akute ile equipment ambayo inahitajika, MRI, CT scan na ile machine kubwa kubwa ambayo itamsaidia kupata matibabu. Kwa hivyo nawasihi community health promoters, chiefs wetu na assistant chiefs, wazee wa vijiji na nyumba kumi, viongozi wa dini na wazee wetu kwa jumla, tafadhali tuhamasishe wananchi wa Isiolo. Isiolo is number 3 from bottom kwa registration percentage wise. Out of 47 counties, Isiolo iko number 45. Sasa sitauliza kama ni fire kwa sababu hapo si fire. Hapo si fire. Lakini kwa mambo ingine Isiolo ni fire. Kwa mambo ingine Isiolo ni fire, si fire. Ni noma, si noma. Kwa hivyo mimi sitaki kuwachosha sana. Mimi nilikuwa nataka mjue hapa, niwakaribishe hapa na niwahakikishie kwamba leo haitakuwa mara ya mwisho nyinyi kutembea hapa. Ya, tahakikisha kwamba munatembea hapa. Na so, kuna mahali kabarabara kamekwama, tunataka kuharakishe ndio mfike hapa faster faster. Mkirudi tena mtakuta imepita imeenda huko chini, teremuke mpaka huko. Sababu lazima tutengeneze hii dunia yetu, ama namna gani? Ama namna gani? Na tukitengeneza hii dunia yetu, tunatengeneza dunia yetu sisi zote. Na nyinyi ni majirani. Kwanza hii Meru National Park iko hapa, hata haifiki 5 kilometers from here. Pande ile ingine ni Kina. Hata watu wengi wanatoka hapo wanaenda sokoni Kina kununua mifugo. Watu ya kutoka hapa kwangu. Nyinyi si ni majirani ya ukweli? Si ni majirani ya ukweli? Sasa siku ile nitakuwa na wageni, nyinyi ndio nitaita mkuje mapema munisaidie kukaribisha wageni hapa. Ama namna gani? Mumesema ni two term. Mumesema ni two term. Ya ukweli. Rais Ruto ni two term. So nikimwona nimwambie mnataka kwenda Ikulu. Na nimwambie akuja Isiolo. Na nimwambie yeye ni two term. Ni two term. Lakini niwaulize na mimi hata mimi niko kwa hiyo hesabu. Niko kwa hiyo hesabu. Wangapi wanasema ni two term, ni two term, ni two term? Nilikuwa nafikiri mmesahau jirani yenu. Basi kwa hivyo nawashukuru sana. Nataka sasa, kwa sababu kuna maneno nataka kusema hapa ya namna hii namna hii. Kuna niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mbona mnakaa kama watu wamesoma barua ikiwa kwa bahasha? Mumesoma? Mumesoma ikiwa kwa bahasha? Nyinyi ni fire. Nyinyi ni fire. Naona mmeshika rada. Nimesahau kusema iko sub county niliwapatia pale, zingine zimeanza, zingine zimekawia. Ile imebaki mimi naenda kutoa zitoke. Na pia wakati nilikuwa waziri wa usalama, mnajua hakuna county nilitembelea kwa wingi zaidi ya Isiolo. Si ni kweli? Kwa hivyo pia wakati nilikuwa pale, shida moja ya kiusalama ilikuwa kwa sababu hakukuwa na mambo ya simu. Sasa tumepata 19 spots ambazo tunaweka vikingi ya simu katika Isiolo County. 19 villages. Hiyo Isiolo inaenda kuwa covered completely. And right now construction is ongoing for 19 new masts for electricity connectivity. Tunajenga hiyo kutumia pesa ya serikali inaitwa Universal Service Fund, ambayo tunapatia telco companies kama Safaricom, tunawapatia pesa kutoka Universal Service Fund ndio watujengee hiyo vikingi vya simu, ndio usalama uimarike na watu wafanye biashara. Na hiyo 19 masts zinajengwa sasa hivi tunavyoongea, na ndio tunasema ni two, ni two, ni two.
Ni tu. Na kwa sababu Rais Ruto ndiye anatujengea ile barabara ndefu hiyo ya 750 kilometers ya kuunganisha Mandera, Wajir na Isiolo. Ndiye anatujengea barabara ya kuunganisha Lamu, Tana River, Garissa mpaka Isiolo. Ndio ametuwekea hiyo vikingi ya simu. Ndiye ametoa bilioni 1 ya stima, 711 million ya kuweka stima kwa vijiji na kiwanda ya stima cha Merti 360 million. Kwa sababu Rais Ruto ndio ameleta hiyo mambo nimesema ya affordable housing pale Isiolo town. Ndio anatujengea vyumba vya kulala vya wanafunzi Garbatula, TVET na KMTC Isiolo. Kwa sababu Rais Ruto amefanya hiyo vitu, ndio tunasema yeye ni fire. Yeye ni, yeye ni, na yeye ni two term. Ni two term. Ni two term. Kuna watu wachache nataka wakuje hapa waseme jambo na dakika moja, dakika moja moja tu, alafu kuna wakimaliza niseme ile kitu. Ha? Ha? Ati nini? Damu ya crocodile ile ya Ewaso Nyiro iko mpangoni, sijaitaja because najua mahali imefika. Ananikumbusha ile damu yetu ya maji pale, naisukuma kabisa kama gari ya miraa. Wacha hivi nitakuja kutangaza. Ni fire si fire. Ni fire si fire. Bas, kuna watu wachache waseme jambo jambo, alafu niseme ile kitu. Umeshika hiyo network? Ni nani huyo anaitwa Mzee Fayo? Sema kitu Mzee Fayo, kuja hapa.
Oh, yes. Habari zenu watu wa Isiolo. Ruto ni tu, Ruto ni tu, na vice wake na gavana wetu na women rep yetu. Asanteni sana. Basi Jivoji, Jivoji,
Bas
sawa.
Tusivurugane sana, si tumesikizana? Tumesikizana, tumesikizana.
Kuna shida gani?
Endelea, endelea mzee. Anasema MP.
Sawa, mheshimiwa wetu na Mheshimiwa Samal, Mheshimiwa Samal, Mheshimiwa Samal, asanteni sana, asanteni kwa kunikumbusha.
Bas.